Yes.
Lakini mbinguni hatutakuwa wageni.
Karibu.
Wacha nikuwe tu mgeni hapa.
Wewe si mgeni. Hapa hatunanga wageni.
Kwa majina anaitwa Dorcas Kelvin.
Aha.
Kelvin ndio huyu mzee wangu.
Aha.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Tunashiriki kanisa la Rosemary huko Taj Mall.
Oh, Taj Mall. Good.
But mi kujua pastor huyu nimejulishwa na mzee wangu. Amekuwa akimfuata mfuata, na kuna siku niliamka nijiprepare niende kazi. Kuamka nasikia mgongo imeanza kudunga, kudunga ile ya serious. Siwezi kaa, siwezi simama, siwezi inama. Nakaa tu na shida. Sasa mzee wangu akaniambia acha nipigie ule pastor wa Juja, nikamuuliza ni wa kanisa gani, akaniambia ni wa New Life. Mi juu mi ni wa New Life, mwana wa New Life. Nikamwambia aya, mpigie kama ni wa New Life ni sawa, as long as ni wa New Life mpigie, kama si wa New Life achana na yeye, na si kwa ubaya. Akampigia. Sasa vile alipigia pastor, pastor akasema hebu nipee simu tuongee na yeye. Hakufanya mambo mingi pastor, aliniombea hapo kwa hapo, instantly healing, nikapona hapo kwa hapo. Akaniuliza hebu thibitisha, pastor akaniambia hebu thibitisha kama umepona. Si nikanini, nikainama tena, nikainama tena na kuinuka, kuinama, kuinuka, mi nikapona na nikaenda job. So nashukuru Mungu, Mungu ameninenea kupitia kwa hii madhabahu. Mungu akubariki sana.